Na mtazamaji wa Ayoma TV, tupo na kocha wa Mbeya Kwanza. Tulifanya naye mahojiano juzi baada ya mchezo wa robo fainali kutamatika, na yeye ndo alimuondosha Young Africans, lakini siku ya leo ameweza kutinga hatua ya fainali. Alicheza dhidi ya Coastal Union na alisema kabisa kwa matarajio yake ni kufika fainali. Hatimaye leo amemuondoa Coastal Union kwenye ligi hii ya vijana under 20. Atueleze tu kile ambacho alikuwa amekipanga lakini kilishatokea. Kocha, hongera kwanza.
Asante, asante sana.
Vipi mchezo kwanza ulikuwaje kipindi cha kwanza mpaka mnamaliza, lakini mmemaliza mkiwa mmefanikiwa?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Coastal Union ni timu nzuri sana. Ukiangalia wanavyocheza, wanacheza vizuri, hawafanyi makosa mengi. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Nashukuru kuna vijana wamepambana na hatimaye tumeweza kupata matokeo.
Ulisema kwamba Coastal ulishawasoma mchezo wao ya nyuma na utaenda kufanyia kazi. Vipi maeneo ambayo umefanyia kazi siku ya leo yametiki?
Ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza mechi zao, ni watu ambao wanatengeneza sana mashambulizi na wanajenga kuanzia katikati. Leo tuliweza kufanya kazi vizuri katikati ya uwanja, tukijaribu kuziba mianya yote, na hata ndio maana unakuta walitushambulia mara chache sana. Hawakuwa hatari mara nyingi sana golini kwetu, ijapokuwa nawapongeza sana vijana kwa kazi kubwa waliofanya.
Mchezo kipindi cha kwanza kilivyoisha tayari ilikuwa sare ya bila bila. Kitu gani ambacho ulienda kuwasihi vijana kwamba huu mchezo ni muhimu, tunahitaji kushinda, tusogee katika fainali?
Mara zote unapokuwa unacheza unaangalia kitu ambacho mpinzani anakifanya kilicho kizuri au kilicho kibaya. Kwa hiyo unaangalia katika pande mbili. Kwa hiyo kile ambacho ni kizuri wanafanya, unajaribu jinsi gani utadhibiti ili uweze kufanikiwa. Na udhaifu wao unauchukua kama sehemu ya kufanya ufanikiwe. Kwa hiyo sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Ni kazi ngumu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa.
Fainali hii hapa, kabla ya nyie tayari kuna mchezo unaenda kuanza sasa hivi, Azam dhidi ya Mtibwa Sugar. Nani unamtamani kwa fainali? Nani unamudu?
Kumbuka hivi, hii timu inakuja kucheza mashindano kwa mara ya kwanza. Hatujai kucheza kabisa, na kufika hapa ulikuwa ni mpango wetu sisi kama timu ya vijana. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuchagua kwamba nicheze na huyu au nisicheze na huyu, no. Ni mchezo wa fainali. Kwa mfano hata nikimchagua mmoja asipopita itakuwaje? So niko tayari kukabiliana na yote. Kikubwa ni kwamba tu nimefanikiwa kuingia fainali, ni jambo jema.
Kwa hiyo atakaye kuja unamwandalia naye dozi yake.
Hayo yatakuwa ni matokeo uwanjani. Mpira hauwezi kushinda mpaka ucheze. Kwa hiyo sana sana tutakwenda kucheza vizuri ili angalau tuweze kupata matokeo.
Namna ambavyo mchezo umeona vijana wanapambana, wanatafuta matokeo na wafanikiwa mpaka sasa hivi, na unasema ni mara ya kwanza. Unaionaje fainali kwa yote utakayokutana naye na unamwambiaje?
Fainali itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu kwa sababu timu zote ni nzuri. Azam timu nzuri na Mtibwa ni timu nzuri sana. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana hasa kwetu na sio kwao. Ukiangalia Azam washawahi kucheza fainali hizi, Mtibwa mabingwa mara tatu. Kwa hiyo mimi nakwenda kama underdog. Sijai kushiriki ya mashindano, sijai kufika fainali. Kwa hiyo chochote nitakachopita nacho itakuwa hivyo hivyo, tutapambana.
Tukupongeze kocha kwanza kwa sababu ndio mara ya kwanza lakini umefika hatua ya fainali. Nakupa pongezi.
Okay, asante sana.
Shukrani sana.
Okay, kazi.